Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata vile vile mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter na vile vile kwenye tovuti yetu www.kbc.co.ke.
Tusonge mbele mtazamaji, ambapo Wakenya waliungana na jamii ya kimataifa katika kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani huku wakiwa na matumaini ya nyongeza ya mishahara wakati huu wa hali ngumu ya kiuchumi.
Viongozi wa vyama vya wafanyikazi waliongoza wafanyikazi katika kuonyesha vyombo vyao vya kazi wakati wa maadhimisho hayo ya kitaifa kwenye bustani ya Uhuru hapa Nairobi. Licha ya kuwepo kwa manyunyu leo asubuhi, mamia wa Kenya walijikakamua kuhudhuria sherehe za sikukuu ya wafanyakazi, siku ambayo imetengwa kuenzi na kusherehekea mchango wa wafanyakazi katika ujenzi wa taifa. Sikukuu hii ina historia ya kipekee iliyoanzia tarehe 1 mwezi Mei mwaka 1886 wakati vyama vya wafanyakazi nchini Marekani viliamua kugoma wakidai saa 8 za kufanya kazi kwa siku ili wajiburudishe kwa saa 8 na watumie saa 8 zilizosalia kwa mapumziko.
Ambao wanahusika na
Sherehe zilipoanza, nyimbo na sauti za mziki zilielea hewani katika bustani ya Uhuru ambako sherehe hizo ziliandaliwa.
Shirika ambalo linachunga maslahi ya wazee.
Vikundi tofauti vya wafanyakazi wakionyesha zana zao za biashara zilizofafanuliwa kwa kina kupitia mabango ya rangi ya maumbo na ukubwa tofauti tofauti. Malenga huyu aliwasifia wafanyakazi kwa juhudi zao huku akitoa wito kwa umoja katika ujenzi wa taifa.
Wafanyikazi na Wakenya wazalendo na wapongeza kwa wazi, mmekuja kwa mtindo, msichoke, chapa kazi.
Kundi la vichekesho la Vitimbi nalo liliwaburudisha waliohudhuria.
Unakunywa?
Ndio kuonya. Umepatiwa ofisi dakika 2 na sasa umeanza kutugaragaza.
Wewe sikiza. Umetuchokesha hapa wewe, hata uchandikwa na kitu. In fact leo unakaa smart.
Waanza kuniangalia.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi hapa nchini Francis Atwoli alifurahisha umati kwa kuzungumza kwa ufupi kuhusu maisha yake ya kibinafsi.
Mimi sio kijana, hata kama mnaona Mary bibi yangu ni myangu. Mary kazi yake kwangu ni kuangalia socks nimevaa namna gani, shati yangu iko sawa sawa, saa ya kumeza dawa ikifika ni saa ngapi, yeye anaweka hiyo diary. Because tukiandika mtu mwingine tuseme ni personal assistant atatuibia.
Askofu Mkuu Arthur Kitonga alifahamu fika haja ya wafanyakazi ya kuongezewa mishahara na akaliombea suala hilo kwa niaba yao.
Mlango mpya unafunguka na malaika wa amani wanatumwa kutoka juu mbinguni washuke katika Kenya mpaka Kenya ishangae. Tunawaombea hata wale wanatuona kwa media na watu wote tuseme amen. Amen.
Lakini licha ya kuwa maombi hayo hayakujibiwa papo hapo, iwapo ahadi ya rais kuhusu sera mpya ya malipo na marekebisho ya sera ya fidia ya mfanyakazi itatekelezwa, basi wafanyakazi watakuwa na kila sababu ya kutabasamu. Sarafina Robi, Darubini.